Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa. Ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tuteseke na maradhi mashida aina yoyote. Tusome ili tujue, tuogope mihemuko ndugu zangu kwenye elimu ya tiba. Sikose kupata pete zangu, sikose kupata viumbe, wanakupa wanachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yanayo yote. Tuepuke sana dawa za kununua madukani, kwani ni hatari sana kwenye faida, kwenye majibu na kadhalika. Tupime kabla tujaendea jambo lolote, kwani kupima ndio ufunguzi, ndio njia, ndio dira, ndio kila kitu. Pima vipimo sahihi upate majibu sahihi. Ukiwa na mke wako, ukiwa na mpenzi wako, ukiwa na mume wako, ukitaka ujue kama ni mtu mbaya mchawi, ili ujue, fanya hivi: nenda kwenye mti wa ndulele kama yangu hii, lakini iwe imekauka hiyo ndulele pale pale kwenye ule mti, yaani hiyo ndulele iwe ni kavu kwenye mti. Ukifika pale, chuma ile ndulele usiku. Ukifika nyumbani, iweke hiyo ndulele pale nje, rudi tena kwenye ule ule mti, chimba mzizi wake, yaani usichume vyote kwa pamoja. Ukirudi ndulele iache nyumbani kwako, nenda tena kachimbe mzizi wake mmoja ule wa katikati, ule mzizi uwe wa katikati. Sasa huo mzizi utauchonga vizuri vile vile, siku hiyo hiyo utauchomeka kama yangu hii. Baada ya hapo, ukishachomeka iko kama yangu hivi, nenda njia panda. Ukifika njia panda, nenda na nywele za mlengwa, ingiza hizo nywele kama unavyoziona hapo. Hiyo yangu tayari kuna mtu anaichukua anaenda kuitumia. Sasa nikaona niwapeni faida ndugu zangu, ili mpate faida. Ukifika pale njia panda, iwe ni usiku, weka nywele kidogo huku huku na huku, sehemu zote ambazo miti imepita, lakini chomeka miti kama nilivyochomeka mimi, upite huku tokezee huku na huku tokezee huku. Weka nywele kote kote, ziwe kidogo kidogo tu ziingie hapo katikati. Baada ya hapo, chimba shimo hapo hapo njia panda, iache ilale hapo. Izike ilale hapo. Kesho yake nenda kaichukue. Ukishafika nyumbani kwako, weka kwenye mchego, unanuiza. Sema nataka nidhihirishe, nibainishe ubaya wa mtu wa mke wangu, ima mpenzi wangu fulani bin fulani, kama ni mchawi, ima ananiwangia, ima ananifanyia husuda chafu, basi aseme mwenyewe. Weka kwenye mchego asijue. Ukiweza unaweza ukaifunga kitambaa cheusi, usipoweza hivyo hivyo. Ukifika chumbani kwako, weka chini ya mchego wake anapolalia, ama chini ya godoro, ili kuondoa ile yeye kufahamu. Iweke hapo, ondoka, lala. Usiku kuwa makini, ataanza kusema yote mabaya anayokufanyia, kama ni mchawi, anawanga na kadhalika. Hii ni njia moja, lakini nitakuja kuwafundisheni njia ya mwanamke kutamka mwanaume anaotoka nao kimapenzi, mke wako, mme wako au mpenzi wako. Hii ni kujua mbaya, uchawi anayekuangia na kadhalika. Ila ya kumjua mme na mke kama anatoka na mwanaume mwingine au mwanamke mwingine, atamke mwenyewe kwenye usingizi. Nitakuja kukufundisheni. Na kama hafanyi na kama hakufanyii ubaya, hii njia nimekupa, hatosema chochote. Ataweweseka tu mambo mengine ya kawaida, lakini hatoweweseka chochote. Kama anakufanyia ubaya wa aina yoyote, ataweweseka. Na hiyo ya mpenzi atasema ana mwanaume gani anatoka naye, jina lake ni nani, na wapi wanafanya na wanafanyaga nini, wanapeanaga nini. Vile vile wanavyofanyanaga, wanafanyana kwenye mapenzi, ndivyo atakavyotamka. Ni njia inshallah nitakuja kuwafundisha. Tuombe subira inshallah, lakini turizike na hii ya kumjua mtu anayekaa na mwanaume wake, ima mke wake anamfanyia uchawi, ima anawanga. Ni Sheikh Igwe, inapatikana jijini Mwanza, Tanzania.